Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Habari ya Jumapili. Yaani huku kwetu jua ni kali. Ogopa jua kali kweli kweli. Sasa si mnaniona nipo kwenye mpera hapa. Nipo kwenye huu mpera kwa sababu niliwaahidi kwamba nitakuja na tiba mbadala, tiba asili kwa ajili ya kuku wetu. Pale kuku wetu ambapo unaona hawana magonjwa, yani hauwapi dawa yoyote kwa mfano za dukani, wametulia kabisa pale. Pale ndo unaweza ukawaanzishia haya majani haya. Sawa. Kwa nini nasema pale? Kwa sababu kama wanaumwa tayari wako serious, hatuwezi kuamini sana kwamba dawa za majani zinaweza zikawatibu pale mapema vile. Kwa hiyo lazima tuende dukani tununue antibiotics, tununue nini ili tuwatibu. Lakini pale wanapokuwa wako wamerelax, ili kukupunguzia ile rate ya kununua nunua madawa kila siku ile, unaanza kuwanywesha haya majani kama mchezo tu vile. Unachukua majani ya mpera, unaona majani yangu yako very green. Yako very green. Tunaelewana eh? Yako very very green. Unachukua haya. Hii ni guava leaves eh? Guava leaves for the chickens is a medicine for the chickens. So you collect some leaves, then you go prepare it. You wash first, then you can pound it or you can blend it. Then you mix it with that its juice. You can go and mix it with him with their morning water. The first session of water you are going to mix with them. It depends on how many liters are you going to give them for to drink. So unaweza ukawapatia, I don't know what is going on there. Unaweza ukawapatia kulingana na idadi ya kuku wako. Kama mimi naweza nikachukua majani kama haya nikaongeza tena kama haya hivi, yawe kama, yani yawe mengi kidogo, alafu naweza nikayatwanga, alafu naweza nikabrendi. Kama nitabrendi ile juice, manake hata majani watakula pamoja, nitachanganya kwenye lita 20. Mimi ni lita 20 ndo wanakunywa session ya asubuhi. Mchana nawapa maji mengine. Kwa hiyo utawapa hii ile session ya asubuhi bila chochote. Bila chochote, bila kuchanganya na chochote. Dawa za mimea hazichanganywi na dawa nyingine yoyote. Iwe sijui iwe vitamini, iwe nini, hamna kuchanganya kwa sababu yenyewe hii tayari ina vitamini. Tunaelewana? Yenyewe hii tayari ina vitamini, sawa? Kwa hiyo utachukua haya majani, utayaosha kwanza, alafu utayatwanga au utablendi kwenye blender yako, then utamix. Kama utatwanga manake utayachuja ili upate ile juice safi kabisa, alafu unaenda kuchanganya na maji yako kiasi cha lita 20, unanywesha kuku wako. Kama ni wengi basi unaweza ukachanganya kwa kiasi kile. Majani lazima yaongezeke. Na haya majani wanakula mpaka layers. Na kuna faida ya haya majani. Faida ya kwanza, yanaongeza vitamini. Vitamini C, vitamini A inayotoka katika haya majani kwenda kwa kuku. Tunaelewana. Lakini hii dawa inasaidia hata kuzuia diarrhea. Inawafanya kuku wako kuzuia diarrhea au kuponya diarrhea. Kama wanaharisha, inawaponya hii dawa. Na unawapeleka dozi ya siku 3 au 5. Kama issue unaona iko serious basi siku 5. Lakini kama ni issue ya kawaida yani ukimwona tu kuku mmoja mmoja anaharisha, sio wote, mmoja mmoja anaharisha, unaanzishia hii dozi kabla ya ugonjwa haujakolea. Wanakwenda kwa siku 3. Ukishapa siku 3 unawapumzisha. Next week unawapa mpapai tena siku 3. Next week tena unawapa vitunguu saumu siku 3. Lazima uwapumzishe siku kadhaa pale katikati. Tunaelewana wapenzi? Hii dawa ni nzuri sana. Nimekuja kusimama hapa kwenye mti kwa sababu sitaki kuchuma. Mimi wa kwangu, kuku wangu sasa hivi sasa wanakunywa Ganadex. Kwa hiyo siwezi kuchanganya dawa ya dukani na ya majani. Ndio maana nimeamua kufuata hapa majani haya ili wewe nikuonyeshe. Faida nyingine, ina boost immune za kuku. Immune tunajua mambo ya kinga za mwili, ile inasaidia kuongeza kinga za mwili. Tunaelewana jamani? You have to understand me, nitakwenda haraka haraka sana. Lakini pia inaongeza utagaji wa mayai, unakuwa mkubwa mno. Ndio maana nimesema hata layers unaweza ukawapa hii dawa. Utagaji wa mayai unakuwa, uzalishaji wa mayai unakuwa mkubwa mno. Lakini pia hii dawa inatibu coccidiosis na kuzuia coccidiosis. Kama wanayo tayari ni inatibu, lakini kama hawana inazuia. Na unajua coccidiosis inasababishwa na unyevu unyevu katika banda. Kwa sababu kukiwa kuna unyevu unyevu na kile kinyesi kinakuwa kina unyevu unyevu, wa kila kile kinyesi ndio wanapata wale bakteria wanaosababisha ugonjwa wa coccidiosis. Kwa hiyo inatibu pia inazuia. Tunaelewana jamani? Sijui kama naeleweka, lakini inaimarisha eggshell na inaimarisha ganda la yai. Mayai yako yanakuwa magumu, hata ganda ile likidondoka haliwezi yai kupasuka, linakuwa gumu sana. Tunaelewana? Nimesema inaongeza pia utagaji wa mayai, sawa? Inaondoa stress kwa kuku.
Majani hayo ukiwapa kuku inaondoa stress. Kuku anapata stress katika mazingira mbalimbali, kuleta wageni mabandani, labda mandege yanayorukaruka ovyo ovyo, makunguru, manini, na waletea stress. Lakini hii wakipata inawasaidia kuondoa ile stress, sawa? Tunaelewana? Na sweti huku kuna jua hatari, yani kuna jua kweli kweli. Unaona bwana, inaondoa hiyo. Tunaelewana? Lakini inasaidia kuku wako kutibu mafua, kukohoa na kukoroma pia. Inasaidia kutibu mafua, kukohoa na kukoroma pia. Umpera una faida nyingi sana sana sana. Una faida nyingi sana sana sana. Ningekuwa naweza kupitisha maandishi, ningechapa kwenye kompyuta yangu, alafu ningefanya yawe yanatembea hapo kwenye screen ili wewe uweze kuyakariri na kuyaandika. Lakini sasa sijapata tu hiyo nafasi sina, alafu sina utaalamu kiukweli, sina utaalamu. Unaona bwana, majani ya mpera yana faida nyingi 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 mno. Wewe tu sasa kuamua kutulia na kuyafanyia kazi kama vile ambavyo nimekuwa nikikuelekeza. Tunaelewana? Lakini haya majani yana protini. Yana protini nyingi sana majani ya mpera kwa kuku wako. Kwa hiyo unaweza ukawapa haya majani na kuku wako wakaendelea vizuri, wakastawi vizuri sana. Nimesema hapa pia inaongeza vitamini na vitamini nyingi sana. Haya majani msiyadharau. Na kama huna huu mti kwa kupanda tu, panda kama unacheza, kama unawapandia watoto hivi, lakini kumbe unapanda ili kwamba baadaye ikusaidie hata kwa mifugo yako. Usione kama unachezea eneo au sijui, hapana. Inasaidia sana haya majani, mimi naamini sana. Lakini haya majani yanatusaidia hata sisi. Yaani hata sisi pia inatusaidia. Kwa hiyo unashauriwa hata wewe kutafuna haya majani au kuyablenda kama juisi hivi alafu unakunywa. Sio kama naeleweka hapo. Inatibu pia infections kwa kuku. Kule yani infections ni kama akwambia daktari akwambia ana infection, manake una sijui umeathiriwa na vigonjwa fulani. Kwa mfano sema ana UTI infection huyu, unaelewa? Kwa hiyo kwa kuku nao. Kiswahili. Tunaelewana jamani. Infectious coryza, kuna ugonjwa unaitwa infectious coryza ambao unaanza na mafua, baadaye kuku anavimba vimba vimba, anaotaota madonda, ni infectious coryza. Kwa hiyo inasaidia pia kutibu. Tunaelewana? Aha, nimesema kwamba inaondoa stress. Ni muhimu sana kuhakikisha kuku wako apati stress akiwa bandani. Tunaelewana vizuri eh? Aha. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumemaliza. Lakini inasaidia mmeng'enyo wa chakula, mfumo wa chakula ule kuwa rahisi zaidi kwa kuku, ili kuku wako asi. Najaribu kulenga haya majani ili na nyinyi muyaone, ili kuku wako asipate shida ya digestion kwenye chakula tumboni. Kwa hiyo inamsaidia pia huyu kuku kuwa na digestion nzuri na ya kutosha. Mimi nawapenda sana, muwe na mchana mwema. Sawa jamani? Love you.